Mwakilishi wa vyuo viwili vikuu vya Uingereza. Tumekuwa na semina nzuri sana leo hapa Kilimanjaro Hoteli na mahudhurio yalikuwa mazuri kwa kweli, na tumejaribu, Dr. Sadik amejaribu kuwaelekeza na kuwafanyia semina nzuri sana ambayo wengi wameitikia na tayari wengi wamejitokeza tayari kwenda kusoma nje ya nchi. Semina ya leo tumejikita zaidi katika unafuu, kuelezea unafuu wa gharama ya kozi. Kwa mfano, kozi moja ya degree unaisoma kwa dola 14,000 miaka 3 pamoja na malazi. Ukigawanya hapo kila mwaka utaona mtu yeyote, Mtanzania yeyote, hata mkulima wa kijijini anaweza kamudu kumsomesha mtoto wake au ndugu yake nje ya nchi. Kwa hiyo gharama tumezikadiria kabisa kwa mkulima yule wa kijijini ambaye ana mtoto, analima mahindi yake, analima ndizi, analima mihogo ili aweze kusomesha mtoto wake. Ndio maana tumeweka hiyo bei. Scholarship kwa wale vijana ambao wamefanya vizuri sana na ambao wana grade za juu kabisa, hao tunaweza kuwatafutia scholarship mpaka 100%, na wengine kulingana na jinsi na kozi zao wanaweza kupata mpaka 75%, maana wakashuka wengine mpaka 50% kutegemeana na kozi. Namna ambavyo watafanya sasa, kwa sababu nimetoa namba hiyo, ofisi zetu ziko pale Twiga House ghorofa ya 3, chumba namba 308. Kwa hiyo muda wowote unaweza kupiga simu au ukafika ofisini tukakupatia fomu na maelekezo mengine ambayo sasa naweza kukusaidia kwa ajili ya masomo hayo. Serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli ni Tanzania ya viwanda, ambayo kwa sasa nchi imejikita zaidi katika kuandaa viwanda ambavyo vitainua uchumi wa Mtanzania. Kwa hiyo vijana na waombeni na serikali kwa ujumla kwamba muhamize vijana waweze kwenda kusoma hasa elimu za nje katika nyanja za uhandisi ili warudi nchini kwa ajili ya kuendesha viwanda vyetu ambavyo Mheshimiwa Rais ameongeza spidi kabisa katika miaka minne hii. Tumeona matunda ya uongozi wake. Kwa hiyo na sisi vijana tutie moyo kwa kwenda kusoma na kurudi kujenga nchi yetu.
Done the seminar here of this low-income country academic assistance program, and we had a very good response. Actually, I did not expect that much of response from all sections of the community. There were students who were interested in masters, there were students who were interested in degree programs, there were students who were interested in pursuing the final year in the UK, and so on. So we hope that we have done a very good job in promoting the academic advancement of Tanzania. And we also urge other prospective students to take this opportunity and advance their academic progress and serve the country in that regard. Go on and take this opportunity. It's going to serve you and the nation.
Jina naitwa Nida Saidi. Semina ambayo imefanyika Kilimanjaro, kwa upande wangu kitu ambacho nimeweza kujifunza kwamba ninaweza nikasoma kitu fulani, labda kama mimi nasomea masuala ya uandishi wa habari, lakini pia ninaweza nikachukua degree ya kitu kingine tofauti na watu wanavyowaza kwamba ukisomea uandishi wa habari kwamba moja kwa moja uende ukasome mpaka degree uandishi wa habari. Ndio kitu ambacho nimejifunza. Lakini kitu kingine kwamba nilichokiona, tunapata unafuu endapo utakapoenda kujiunga na hicho chuo kwa ajili ya hizo kozi ambazo zimewekwa hapo. Kwa hiyo itakuwa inamsaidia mwanafunzi ama mzazi ambaye anashughulika katika swala zima la kufanya malipo kwa ajili ya mtoto. Kwa upande wa Tanzania naona ni tofauti, lakini nimeona hii ni kama fursa ambayo itapelekea wanafunzi wengi waweze kuichangamkia kwa sababu tofauti na vile ambavyo tumezoea.
Kwa majina naitwa Hussein Kwaju.
Ni mwanafunzi kutoka chuo cha uandishi wa habari. Leo nimetoka kwenye semina, nimejifunza vingi. Kubwa ni kwamba tunaweza tukapata nafasi pia ya kusoma nchi za nje, ambapo kwa kiwango kidogo ambacho tunaweza hata ambacho tunaweza tukakilipia nchini, ambacho tunaweza pia tukalipia nchi za nje pia tukapata elimu nzuri. Mimi tangazo hili nilipata chuoni, kuna mdada alikuja chuoni kwetu akapita kwenye wizara yetu husika. Kwa hiyo mimi nikawa pale waziri chuoni, nikaona jambo zuri pia nikalipitisha, nikafika mpaka uongozi wa juu, mpaka leo tumeweza kufika hapa kuwaunga mkono. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi vingi sana nimejifunza. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba mtu ukimaliza diploma, degree pia unaweza kusoma kitu kingine mbali na ile diploma unasomea wewe. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho nilikuwa sikijui before. Kwa hiyo naweza nikasema ni moja ya kitu kikubwa ambacho nimejifunza. Kwa Edugate ni kwamba wamefanya jambo zuri pia. Waandae pia event nyingine waweze kuhusisha vyuo mbalimbali, maana sio sisi tu, pia kuna vyuo vingine ambao pia wanahitaji kupata fursa hiyo.
Jina naitwa Sarah Charles, ni moja ya mshiriki wa hii semina ya Edugate. Kama mimi, kutokana na semina niliyoshiriki leo, kitu ambacho nimejifunza, gharama ya usomaji wa vyuo vya nje na Tanzania ni tofauti. Gharama ya wenzetu iko chini, lakini ya Tanzania iko juu. Mtu anasoma Tanzania, gharama iko juu, at the end of the day anakuja kukosa ajira. Lakini when it comes, mtu kaenda kutumia hii fursa, kasoma kwa gharama ya chini, at the end of the day ana uwezo, kwa sababu yani upeo wake unatanuka kwa kiasi kikubwa, so anaweza akarudi Tanzania akaweza kujiendesha katika sekta ya uchumi wa viwanda.